Kuwakaribisha katika hafla hii ambapo tumesaini mkataba wa mkopo wa masharti nafuu kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia. Kupitia mkataba uliosainiwa, Benki ya Dunia itaipatia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkopo wa masharti nafuu wa jumla ya dola za Marekani milioni 450, sawa na takribani ya shilingi za Tanzania trilioni 1.035 kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa mradi wa kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya masikini ujulikanao kwa TASAF awamu ya pili. Kama wote tunavyofahamu, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha wananchi wanaondokana na umasikini. Hivyo mwaka 2000 serikali ilianzisha mfuko wa maendeleo wa jamii TASAF kwa madhumuni ya kusaidiana na vyombo vingine vya serikali kupunguza umasikini. Awamu ya kwanza ya TASAF ilitekelezwa kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2005, ambapo jumla ya miradi ya kijamii 1704 yenye thamani ya shilingi bilioni 72 ilitekelezwa, ikiwemo ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na mabwawa ya kuhifadhia maji wakati wa mvua, ujenzi wa barabara vijijini, vituo vya afya, nyumba za walimu na kadhalika kwenye halmashauri zipatazo 40 za Tanzania bara na Unguja pamoja na Pemba. Hii ikiwa ni Tanzania visiwani au Tanzania Zanzibar. Awamu ya pili ya TASAF ilitekelezwa mwaka 2005 hadi mwaka 2013, ambapo jumla ya miradi ya kijamii 12,347 yenye thamani ya shilingi bilioni 430 ilitekelezwa katika halmashauri 126 za Tanzania bara na Unguja na Pemba kwa Tanzania Zanzibar. Idadi ya wanufaika kwa maana ya direct beneficiaries ilikuwa watu 18,682,208. Hao wote walikuwa ni wanufaika. Unaweza ukaona kama tuna idadi ya watu milioni 55 sasa kwa takwimu za sasa hivi, mradi wa TASAF umeweza kuwafikia Watanzania wenzetu hao ambao tunawalenga milioni 18.6, ni Watanzania walio wengi. Kufuatia mafanikio ya awamu hizo mbili, serikali iliamua kutekeleza awamu ya tatu ya TASAF mwaka 2012 kama hatua muhimu ya kuwa na mfumo wa kinga ya jamii nchini. Awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF utatekelezwa kwa miaka 10, kwa maana ya kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2023. Kwa hiyo ilishaanza tangu mwaka 2012, na sasa hivi tunachokifanya hivi sasa hivi ni kuendeleza jitihada zile za mwanzoni kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa ameridhia kiasi cha trilioni 1.03 kiweze kutekeleza mpango huu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kukubali mkopo huu wenye masharti nafuu. Kipindi cha kwanza kinafikia ukomo mwaka 2019 na hivyo kuwezesha kuanza kipindi cha pili cha mpango ambao kitakwenda mpaka mwaka 2023, ambapo bodi ya Benki ya Dunia tayari imeidhinisha mkopo wa masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 450 ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 1.03. Madhumuni ya mpango katika kipindi cha pili ni kuwezesha kaya maskini kutumia fursa za kuongeza kipato na huduma za kijamii na kiuchumi kuwekeza katika kuendeleza watoto wao. Labda hapa ni vyema nikafafanua vizuri zaidi kuwa hela hizi pamoja na kwamba tutaenda kuzisaidia kaya maskini Na grupu la baadhi ya Watanzania wenzetu kwa umri hawana uwezo tena wa kufanya kazi, wazee, walemavu na wengine wanaofanana na grupu hilo, ambao wao watakuwa na msaada wa moja kwa moja kupitia mpango huu. Lakini grupu lingine la kaya masikini ambao wana uwezo wa kufanya kazi watashiriki kwenye shughuli za kijamii. Kwa mfano, ujenzi wa madarasa ya shule za msingi, shule za sekondari kidato cha kwanza pamoja na kidato cha tano kwa shule kwa maana ya madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, ikiwemo barabara za kijamii, zile barabara wanaziita feeder road na barabara zinazofanana na hizo ambazo zinatuunganisha huko kwa mipango miji yetu tulionayo sasa hivi. Lakini kutakuwa na miradi mingine ya maji, kuchimba mabwawa. Sasa wale ambao watakuwa wana hizo nguvu kazi watashiriki moja kwa moja kwa upendeleo maalum, kwa sababu hela hizi kwa namna moja ama nyingine ukifanya kazi hizo, maana yake mrejesho wake ndio huo utapewa kama ujira wako. Kwa hiyo mradi huu umeandaliwa kwa kuboresha zaidi ndani ya kipindi cha serikali ya awamu ya tano ili matokeo zaidi yaonekane ya hela hizi tunazoenda kuzikopa kuliko kiasi kikubwa cha hela kuwapata wanufaika bila kufanya kazi, ile wanaita conditional cash transfer. Lakini itakuwepo, lakini kwa kuwalenga wale ambao ni ukweli hawana uwezo, wazee wenye umri mkubwa, lakini pia na walemavu kama nilivyotaja, na watu ambao wako kwenye kundi maalum kama hilo, wao watakuwa na utaratibu ambao ni maalum. Lakini sehemu kubwa sana hela hii itaenda kwenye ujenzi wa hiyo miundombinu ya kijamii niliyoitaja. Tumepata uzoefu kutoka kwa wenzetu wa Ethiopia, wanafanya hivyo hivi tunavyoongea, wao wanafanya hivyo na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mama Berabet, mpango huu katika kipindi cha pili utatekeleza programu za uzalishaji kwa jamii ambazo kama nilivyosema, ya kwanza miradi ya kutoa ajira ya muda pia ikihusisha kuendeleza miundombinu mahususi katika sekta za afya, elimu na maji. Miradi ya kukuza uchumi wa kaya, lengo ni kuongeza uzalishaji wa kipato. Kipindi cha pili kitajikita katika kuimarisha taasisi pamoja na mifumo yake. Mama Berabet, tofauti na kipindi cha kwanza, msisitizo wa kipindi cha pili ni kuimarisha uwezo wa walengwa kufanya kazi kama nilivyosema, kwa kuwezesha kaya masikini kuongeza rasilimali zalishi, kuwezesha kaya kujihusisha zaidi na kazi za uzalishaji na kuongeza kipato, kukuza uchumi wa eneo unakofanyika utekelezaji kutokana na matokeo ya mpango, kuboresha miundombinu ya sekta za elimu, afya na maji, kuwekeza katika kuendeleza watoto katika lishe, afya na elimu. Najua wenzetu wa kijijini, maeneo ambako yana jiografia ngumu, wakati mwingine watoto wetu kwenda shule inakuwa ni changamoto, lakini kupitia usaidizi wa programu hii familia hizi zitaweza pia kuwapeleka watoto wao shuleni kama inavyotakiwa. Awamu ya pili inaenda sambamba na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 awamu ya pili, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar wa awamu ya tatu una sera mpya ya taifa ya kinga ya jamii, ambapo unalenga kukuza uchumi ili Tanzania iweze kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Tuna dira ya maendeleo ya taifa ya kuanzia mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 ambayo ni ya miaka 25. Kwa hiyo nchi yetu inataka iwe imefikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, na huu mkakati ni mmoja wapo wa kutubeba kufika huko tunakotarajia kufika. Mradi huu ni muhimu sana kwa kuzingatia kwamba unaongeza nguvu katika juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza umaskini wa kipato cha kwa wananchi wake. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kushukuru wewe binafsi Mama Berabet na kupitia kwako kwa Benki ya Dunia kwa msaada huu uliokuja kwa wakati mwafaka na wenye manufaa makubwa. Labda niwaambie, kipindi mradi huu ulipopelekwa kwenye bodi ya Benki ya Dunia, Aliyekuwa amekaa kama nilivyokaa hapa anatakiwa kuutetea mradi na upita alikuwa ni huyu mama hapa. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi. Angelikuwa tofauti na tunachokiongea hapa, mradi huu haupo. Kwa hiyo binafsi kabisa, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru kwa kuutetea mradi huu mpaka ukapitishwa na bodi ya Benki ya Dunia, na ni mradi mzuri kama ambavyo na yeye mwenyewe atazungumza hapo baadaye. Naomba nihitimishe kwa kuhakikishia utayari wa serikali yetu kuendelea kushirikiana kwa karibu na Benki ya Dunia kwa kuimarisha azima yetu ya kufikia maendeleo ya juu na endelevu.